Baada ya uwepo wa taarifa ya kukamatwa kwa wanafunzi wanaojihusisha na matumizi ya mihadarati aina ya bangi katika skuli ya Mbuzini iliyopo katika shehia ya Mbuzini, KTV TZ Online tumefika katika skuli hiyo kufahamu kiundani swala hili ili kukuhabarisha yale usiyoweza kuyapata kirahisi. Tumezungumza na viongozi wa skuli hii kutueleza waliwezaje kubaini jambo hilo na watoto hao wamechukuliwa hatua gani za kisheria.
Tukio lilivyotokea palikuwa na uandishi wa daftari. Mwenyekiti wetu alikuweko kwenye chumba cha wakala. Akanipigia mimi simu, akaniambia mjumbe, kuna 1 2 3 na hili. Watoto wametoka recess, baada ya kutoka recess wamekwenda kununua bangi. Lakini sisi sote hapa skuli hatujui, ila waliporudi kuvuta wakavuta karibu ya skuli, wakatoka watu wakaenda wakamata. Walivyoenda kuwakamata wakachukuliwa moja kwa moja wakapelekwa polisi. Tufanyeje? Nikamwambia kwani hapo karibu hakuna wajumbe wa sheha? Akanambia wajumbe wa sheha nao hapa anafanya kazi nao. Nikamwambia wache walishughulikie mpaka lifikie mwisho, kwa sababu wao wajumbe wa sheha ndio wenye shehia hii, pamoja na kuwa watoto wako skuli, lakini wajumbe wa sheha wanahusika na wapo hapo, basi wache washughulikie, wewe shughulikia kazi yako. Na katika skuli kuna watoto watukutu, kuna watoto waliokuwa wamenyooka. Hawa ni watoto watukutu waliofanya kitendo hicho, sio skuli nzima inafanya hivyo vitendo. Na baada ya kufanya hayo wamechukuliwa hatua hapo hapo, wakapelekwa kituoni, na kituoni kule wamechukuliwa hatua mpaka wamekwenda wazee wao. Kwa hiyo mrejesho wa polisi mimi sijaupata mrejesho gani, kumeendelea na nini, ila najua waliwekwa ndani kwa sababu ya usalama basi. Lakini wakirudi skuli, hapa skuli pana utaratibu wetu tu mzuri. Wakifika hapa watawajibishwa kama wanafunzi watukutu na wataendelea na masomo. Tunachokataa kupelekwa mahakamani kwa sababu hawa ni watoto wadogo, na mtoto akikosea si kwamba tu atachukuliwa hatua moja kwa moja akafungwe kwa sababu la jambo la mara moja. Ili watakuja hapa watafunzwa na walimu wao, lakini na polisi watakuwa wamechukuliwa hatua ya kurekebishwa. Wakijirekebisha watakaa, kwa sababu tusipowafanyia hivyo wenzao watahisi wote wawe vile, lakini sisi watoto wetu wazuri na hawana matatizo hayo ya kuvutafuta bangi ovyo. Sijui wao tu wamepotea kwenye upande gani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo, Bi Rehema Haji Makame, amebatilisha taarifa ya awali iliyotolewa katika moja ya vyombo vya habari kuwa walimu katika skuli hiyo wanapigwa kwa mawe pamoja na kurushiwa chupa za haja ndogo, na kuwataka walimu au viongozi mbalimbali katika skuli kutofanya kazi zisizowahusu ikiwemo ya kutoa taarifa za skuli.
Ni kweli siku ya tarehe 20 kulitokezea tukio la wanafunzi wetu hapa skuli kwa kukamatwa na masuala ya madawa ya kulevya ya aina ya bangi kwa mujibu wa uchunguzi wa askari walivyotuambia. Lakini baada ya tukio lile kilichotokezea, kwa kuwa kulikuwa kuna daftari, askari walikuwa wako wengi na walithibitisha hilo, basi kwa usalama wa wale watoto waliwachukua kuwapeleka kituoni. Hatimaye kituoni walikaa nategemea kama siku 6 au 5. Baada ya kutoka siku ya 7 tumepata taarifa kwenye vyombo vya habari ya kwamba skuli ya Mbuzini kumekamatwa wanafunzi na madawa ya kulevya aina ya bangi. Lakini pia skuli hii kuna matatizo ya wahuni wavuta bangi huwa wanawapiga walimu machupa ya mikojo na kuwapopoa mawe. Kitu hichi kusema ukweli, kama mimi ni mwenyekiti wa skuli hii nakataa, hakipo kabisa. Kilichokuwepo ni tukio la wanafunzi kukamatwa na masuala ya bangi, na kwa kweli bangi hii haikuvutwa darasani wala eneo la skuli, ilivutwa nje ya eneo muda wa saa 4 kipindi cha recess. Baada ya kupigwa kengele watoto wametoka ndo wakaenda katika kadhia hiyo. Baada ya kurudi, kwa kuwa tumepata taarifa zamani, kuna baadhi ya wanafunzi wana masuala hayo tayari, walimu wetu wa taaluma tuliwapa hiyo habari na tukawapa kazi wa wachunguzi. Baada ya kurudi na kuona mawasiliano yao walipoondoka na walipokuja ya kutofauti, waliwashakia, ndipo ambapo tukawaita wajumbe wa sheha wakatuthibitishia.
Akizungumza kwa niaba ya sheha wa shehia ya Mbuzini, mjumbe wa sheha Bwana Amur Khalfan Mohamed ametueleza kinagaubaga kuhusu taarifa hii.
Tukio la watoto kuvuta bangi kweli tulithibitisha, kwa sababu walikamatwa nyuma kule skuli baada ya after recess ile, wamekamatwa wakaletwa pale skuli, na sisi ilikuwa tupo katika zoezi la mambo ya vitambulisho pale. Kwa hiyo tukaitwa na walimu pale, tukaenda kuthibitisha hilo swala kweli, tukaita na maskari wale, wakaonekana kama kweli wanavuta bangi, lakini bangi kwa ufupi ilikuwa tayari shazitupa nje. Lakini tumeleta askari wale wana kazi zao, wakaja kuhakikisha kama kweli hii bangi.
Kwa sababu sisi tumewanusa mikono, tumehakikisha kama bangi, lakini tukataka uthibitisho zaidi. Ndio tukaita askari wakaja kututhibitishia kama kweli hao walikuwa wanavuta bangi. Kwa hoja wale watoto mwanzo ya kutaka kutupa ushirikiano, ndio walipokuja askari wakaanza kupata pata adhabu zile, ndio mmoja akasema kama bwana anatuuzia kijana mmoja anaitwa Dogo Janja. Kwa hiyo tukamfuata Dogo Janja tukaja naye pale skuli na yeye kathibitisha mwenyewe. Kama shehia, kusema ukweli, wale watoto sasa hivi wako huru kizamana. Naona ametolewa nje. Walilala sijui kama siku 3 4 hivi, lakini sasa hivi wako nje kizamana. Na tumethibitisha kama wako nje kwa sababu wote tumewaona Dogo Janja, tumemuona na wanafunzi tumewakuta mitaani kweli wapo nje, wako huru.
Juhudi za kuwapata watoto hao wanaotuhumiwa kuvuta bangi ziligonga mwamba kutokana na walimu kutojua pahala wanapoishi watoto hao, hivyo ikatulazimu kumtafuta mtu anayefahamika kwa jina la Dogo Janja ambaye ndiye anayesemekana kuwauzia bangi watoto hao, lakini nalo likagonga mwamba, kwani kwa sasa kijana huyu anayejulikana kwa jina la Dogo Janja hapatikani kirahisi mtaani hapo kutokana na matatizo mbalimbali yaliyoyasababisha. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.